Ladies and gentlemen, karibuni tena kwenye kipindi chenu pendwa cha Inuka Umiliki. Mwongoza kipindi ni mimi yule yule Mama JJ. Mada yetu mpya ya leo tunaenda kuongelea wazee watano waliofanikiwa uzeeni. Swali linakuja, kwa nini tunaenda kuongelea hawa waliofanikiwa uzeeni? Ni kwa sababu kuna watu wengi sana kichwani mwao wameamini na wanakubali kwamba mafanikio yana umri. Mafanikio kuna age na kuruhusu, kama ukishindwa ni kwamba wewe basi weka silaha chini. Lakini tunavyoenda kuongelea hawa wazee, utaona kwamba hakunaga formula wala hakuna vigezo. Na hapa ninaenda kuongelea sana kwa wale watu waliokwisha kata tamaa na ambao wanakata tamaa muda huu ninavyoongea. Sasa tuende kuangalia hawa watu waliofanikiwa uzeeni, alafu jaribu kujitafakari na wewe ambaye uko pale unaona kwamba muda umeshafika, majira yameshafika, jua limeshazama. Ninaanza na namba moja. Namba moja ana jina lake maarufu, anaitwa Grandma Moses. Jina kamili anaitwa Anna Mary Robertson Moses. Huyu alianza kuchora akiwa na miaka 78. Utambue kwamba mpaka wanamuongelea kwamba lazima ujue kwamba alifanikiwa, sio kuchora tu peke yake, na mafanikio yalikuwepo. Na hizi picha zilizokuwa anachora ni zile picha ambazo zinakuwaga kwenye maukuta. That's number one. Namba mbili, ninaenda kumuongelea Lonely Sanders. Huyu ni mwanzilishi wa KFC, Kentucky Fried Chicken. Alianzisha akiwa na miaka 65 na alikuwa na 600 franchise. Sasa kwenye eji hiyo, na wewe uliokwisha tamaa unaweza ukapata picha kamili. Na tunajua KFC iko sehemu nchi nyingi sana. Ninakuja namba tatu. Namba tatu anaitwa Ray Kroc. Huyu mwanzilishi wa McDonald alianzisha akiwa na miaka 52. Na tunaelewa kwamba hizi fast food ziko nchi nyingi sana na zinapendwa. Tunakuja namba 4. Huyu anaitwa Wally Bloom. Huyu ni mwanzilishi wa Dinal Flavor, ana ice cream company na ameanzisha akiwa na umri wa miaka 54. Mpaka anaongelewa lazima ujue kwamba ana mafanikio. Tunakuja namba 5. Namba 5, huyu anaitwa Leo Goodwin. Huyu ni mwanzilishi wa Geico Insurance Company. Alianzisha akiwa na miaka 50. Sasa mpaka ukienda huko kwenye kumsoma sehemu mbalimbali, ujue hawa wote niliowaongelea wameweza kufanikiwa. Sio kuanzisha tu na mafanikio. Huwezi kuanzisha kitu na watu wakakuongelea bila mafanikio. Kwa mtu yoyote ambaye anakuwa anaongelewa tayari ana mafanikio. Sasa kama tumewamention hawa watu na tumejaribu kuwaelezea ni walianzisha vitu wakiwa na miaka mingapi. Sasa wewe uliokata tamaa, jaribu kuangalia hawa kama waliweza kufanikiwa na wamefanya vitu wonders ni vikubwa. Tunapoongelea KFC tunajua sehemu nyingi ipo, tunapoongelea McDonald sehemu nyingi zipo, umenielewa? Kwa hiyo wewe unapoona kwamba age imeenda, hakuna age iliyoenda, endelea kufanya hivyo. Na hii kitu kidogo inabidi niongelee kidogo sana. Sorry, sio niongelee kidogo sana. Kuna kitu mara nyingi sana nakionaga kwenye social media. Kuna huyu mama anaitwaga Mama Mawigi ambaye mtoto wake anaitwa Koi Mzungu.
Huyu mama ni mwigizaji Tanzania, lakini unakuta watu wanamtukana, ulikuwa wapi ujanani, umefanya nini, vitu kama vile. Lakini yule mama kuna kitu kimoja mnashindwa kuelewa, anavyoenda kwenye stage na akafanya ile comedy zake, anaingiza pesa, lakini the end of the day na atazidi kufanikiwa, ataacha jina lake kwamba kulikuwa na huyu mama mwenye umri wa kiasi hichi alifanya kitu fulani na mafanikio yake ataweka wazi. Sasa kwa wale ambao wanakuwa wanamtukana, jaribu kuchukulia na hii mifano nani na sorry, mifano hao watu niliowaongelea walioanza vitu wakiwa na miaka 65, miaka 52, umeona hiyo miaka 50, miaka 54, wana tofauti gani na huyu mama Mawigi au mama yake na Koi Mzungu? Kwa hiyo tusijaribu kudiscourage watu. Tukiona watu kwamba wana talent au bado wanaweza wana nguvu za kukimbizana nazo, tusianze kuwashangaa kwamba si ujana ulikuwa wapi. Unakuta mtu alihangaika, lakini unakuta channel zinaanza kufunguka, umri umeshaenda. Sasa naongea na wewe uliokata tamaa, naongea na wewe uliokushakata tamaa. Na ni kwamba na kingine tena kwamba uwezo wa kufanikiwa haunaga tu kusema hapa ndo mwisho. Inaweza ikawa uko mwishoni ukafanikiwa, na inaweza ikawa mwanzoni ukafanikiwa. Hitimisho, ninaenda kwa kuwapa moyo, au this is a reality. I can't just say kuwapa moyo, is a reality ambayo wenzetu kwenye lugha zao wanasema sky no limit. Anasema better late than never. Have a purpose can help you to live longer and to reduce easy stress, depression, blood pressure. Haya magonjwa yote yanakuja kwa sababu when you are busy easy, kwa sababu mtu anakuwa yuko busy, anakuwa so mtu wa mawazo ya kukaa tu wewe mwenyewe unakuwa kuna all the time kichwa chako kinafanya kazi. Kwa hiyo unakuwa kichwa chako kinafanya kazi, kina reduce hivi haya magonjwa ambayo nimeyataja, stress, depression, umeelewa, blood pressure, umeona, kwa sababu all the time uko busy. Kataa kusema umri fulani una mafanikio. Kubali ya kusema nitapigana mpaka siku ile nafumba macho, ndio mwendo wangu nimeumaliza. Usikatishwe tamaa na wale ambao wanapenda kukatisha watu tamaa. Mimi naitaga waosha vinywa, kwa sababu kama wewe labda wewe mwenyewe uwezo una, na yule anayejaribu unajaribu kumshusha, unajaribu kuachilia maneno ili akate tamaa. Umeona? Kwa hiyo usikatishwe na tamaa na watu wa mitandaoni, usikatishwe tamaa na marafiki kutokana na umri wako, usikatishwe tamaa na ndugu na familia cause of your age. Wewe endelea kupigana mpaka pale siku Mungu anakuchukua. Hamjaonaga kuna watu wengi you can see them, they are disabled, yani ni vilema, lakini they are doing something. Kuna vilema wengine sijui wanachezaga, kuna vilema wengine wafanya biashara, kuna vilema wengine sijui wanafundisha. They are doing something, lakini walikuwa they have very good excuse. They can say, oh, I can't do this because I'm disabled, I can't do this kwa sababu mimi ni kilema. Lakini no, they just standing there, they are taking positive kwa kile kilema alichonacho kwa kumuingizia kipato na to be known na kuacha legacy. Sasa how about you ambao uko full kwa viungo vyako na kila kitu and you are not mental disturbed, unawaza vizuri tu, ukashindwa kufanya vitu kwa sababu eti oh, nishafika miaka 40, oh, mimi na miaka 50, mimi na miaka 60. As long you are healthy, just do it. No, no, no limit kwenye kitu chochote kile. Ndio maana akasema sky no limit. Jamani, mimi naomba niishie hapo. I hope mmenielewa kwa hivi vipengele nilivyoviongelea vyote. Kwa wewe uliokata tamaa sasa hivi nyanyuka, kwa wewe uliokwisha kata tamaa nyanyuka. Nasema asanteni sana, ila msisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Na vile vile tunakaribisha maoni, maswali, drop your comment.
Tutasoma na tutafanyia kazi. Jamani, nasema nini? Asanteni sana. Have a lovely Sunday. Bye.